Kabla hatujaendelea mbele, nataka kujua mtoto ambaye umezaa na Diamond anaitwa nani?
Anaitwa Donas.
Anaitwa Donas. Donas ni jina la Kiislamu la Kikristo?
Ni jina la Kikristo, mimi si Mkristo.
Kwa nini umezaa na Diamond afu ni Muislamu ukaenda kumuita jina la Kikristo?
Mtoto ana, yani mtoto ukizaa nje ya ndoa ni wa mama.
Okay, mimi naitwa Edisa Matias kutokea Binti Kigoma TV. Leo niko maeneo ya Mgeni Nani, nitaenda kupiga stori na Asia Sudi ambaye ni mwanadada amezaa na Diamond lakini hajaamua kujitangaza, lakini ameshawahi kupiga stori na mimi akaniambia amezaa na Diamond na mtoto nikamuona, na leo kwenye Binti Kigoma TV tutamuona mtoto wa Diamond live. Yaani anafanana na Diamond copyright, sio kama wale wengine. Sasa dada, leo kuna stori mbili tatu. Kuna stori ambayo inahusiana na wewe kuzaa na Diamond na stori ambayo inahusiana na mziki wa Harmonize ambao umeuimba juzi, ambao unamuongelea kabisa, unaonekana amemdisi Diamond na familia yake, ameongea kwamba Diamond ana yani hivyo mashabiki ndio tulivyo tufasiri na wengine. Nadhani hata kama wewe unaliongeleaje kwanza ili kwanza.
Kwanza ile ni ameingilia familia za watu, yani hayuko sawa. Kama kumkumbusha mtu hauwezi kumkumbusha kwa, yani kama vile mtu kumzalisha mtu, unajua. Yale ni mambo ya kifamilia kabisa, yani hakutakiwa kufanya hivyo. Kwa upande wangu mimi, lakini hakutakiwa kufanya hivyo.
Watu wamesema kwamba Harmonize amefukua kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa kwenye masikio ya watu kwamba Diamond hamsaidii baba yake, huenda ni masharti ya kishetani, huenda ni masharti ya mama yake, mama yake Bi Sandra amemjaza sumu mtoto asimsaidie mtoto wake. Wewe kama mwanamke unalionaje? Unaliona kwa mbali, unaliona kwa karibu hivyo?
Mimi kama mimi nisisemi uongo, wanawake wenzangu, mimi nitakuwa niko upande wa Bi Sandra kwa sababu sisi wote tumezaliwa nyumbani. Mimi mwenyewe na mtoto nipo naye namlea, sawa. Najua magumu ambayo Bi Sandra alipata mpaka pale alipofikia, sawa. Bi Sandra hana roho mbaya kabisa, angekuwa na roho mbaya asingemlea Queen Darleen. Queen Darleen yeye ni mtoto wa nani, wa Mzee Abdul, unajua. Yuko pale nani Juma Lokole anapiga misele pale, bado huyu nani Aristote, watoto wengi tu ambao unaona kwa sasa hivi wako pale, Romy Johnson wako pale wengi tu.
Romy Jones.
Angekuwa na roho mbaya asingekuweza. Tusiseme Romy Johnson ni mtoto wa ndugu yake, otherwise hawa kina Juma Lokole ni marafiki wa Diamond nini, si ndio? Ni mama yao yule. Queen Darleen ni mtoto wa Mzee Nasibu kabisa. Na wala Diamond angekuwa ampendi kwamba apendi familia yake, asingekuwa karibu na ndugu zake ambao ni baba yake. Kwa dini ya Kiislamu, mtoto akizaliwa nje ya ndoa ni wa mama. Baba Diamond analalamika nini?
Lakini inasemekana kwamba mama Diamond na baba Diamond hawakuzaa nje ya ndoa, wale walioana wakaishi, na ndio maana kuna picha ambazo unaziona Diamond na baba yake, kama Diamond alikuwa na miaka 8 7 hivi, wamepiga picha, ni wako kifamilia zaidi. Kwa hiyo inasemekana amemsaidia, amemsupport mpaka akafika miaka 8, ndio picha ziliishia hapo. Watu wanasema kwamba sio mtoto wa nje ya ndoa, yani walikuwa kwenye ndoa.
Yaani mimi sikatai kwa sababu sisi hatujui ukweli. Ukweli anajua Bi Sandra na Mzee Abduli. Kwa hiyo Abduli na Sandra wakikutana wanaweza kaongea kitu hata Diamond mwenyewe, yani atarudi tu kwa babake amwambie baba sorry. Kwa sababu issue tunayoongelea hapa ni issue ya mapenzi, unajua. Pale kati ya Sandra na Abduli ndo kuna shida. Sawa? Unajua Diamond anampenda sana mamake na ameshuhudia. Mtoto wa miaka 8 si tabu kumuona Diamond kapiga picha na Bi Sandra yuko pale ni. Mimi mwenyewe na mtoto wangu, mbona mtoto wangu tumepiga picha na baba yake? Sawa? Kwa hiyo siku nikiposti picha ya Diamond.
Baba yake Diamond. Baba yake Diamond.
Yes. Siku nikiposti picha ya Diamond yuko na mtoto wake, utaniambia kwamba tupo tuna ukaribu kivile? Kwani mambo ambayo napitia mimi mtoto wangu haoni? Sijui unaelewa vizuri. Na ajabu mimi Diamond ananipaga support ya mtoto, sina shida kwa upande wa hilo.
Oh, kabla hatujaongelea hiyo ya Diamond, tunataka tujue wewe unafanya nini? Wewe ni nani?
Mimi ni msanii naigiza. Mara nyingi sana sipo mbele ya kamera, nipo nyuma. Nafanya movie, tunashoot harusi, tunapiga picha, hivyo ndo naishi hivyo.
Lakini watu wanasema mama Diamond ana roho mbaya sana, amemjaza sumu Diamond.
Mama Diamond hajamjaza sumu Diamond jamani. Yaani tuelewane hapo tu ndo mpaka mimi nikisikia mpaka napata hasira nisikuficheni. Sawa? Hajamjaza sumu jamani, wanawake wote ambao mliozalia nyumbani, hii vita mnaiona? Tunapopata shida kulea watoto mnaona, lakini mnaona watu tunateseka, watu tunapelekwa sehemu za ajabu, unaenda kufanya mambo ya ajabu ili mradi tu mtoto ale. Unafanya mambo ya ajabu ili mradi mtoto afanye nini? Ale. Mambo ya ajabu wanawake wanafanya ajili mtoto ale. Mwisho siku mtoto ashakuja kuwa anakuwa mkubwa, mtu anajitokeza baba, kwani watoto waone? Mi kuna siku narudi saa 6 usiku. Unarudi ulikuwa wapi? Unaenda kufanya kazi, unatoka hapo unaenda kufanya kazi Kibaha. Kutoka Mbagala unaenda Kibaha, unarudi mpaka saa 6 usiku. Unakuta watoto wamekaa wamekusubiria. Kazi ambayo unaenda kufanya kazi ya kulipa shilingi 7,000, afu na mume kwa siku anaingiza 40,000 50,000.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mama Diamond huenda kuna shida nyingi amezipitia, Diamond kaziona.
Sio mama Diamond, huenda mama Diamond kapitia shida nyingi sana. Advertise wa mabinti wote ambao tulizaliwa nyumbani tupite hapa tuongelee hili swala. Na hata kama muda ambao baba Diamond ametoa ile kwamba sijui ni Diamond hivi hivi hivi. Umeona watoto wangapi ambao wamelalamika kule? Wangapi? Kwa nini mnataka kutetea? Au kwa sababu kipindi kile kulikuwa kuna vyombo vya habari kusema kwamba, au tuanze kuonyesha na matukio ambao watoto wako mtaani tuwaonyeshe.
Pole kwanza, pole jamani, relax kwanza. Asia ameshaanza kulia, huenda amekutana na changamoto nyingi, huenda amewaona wadada ambao wanapitia changamoto. Unaweza kujua ni kitu gani mama Diamond ambacho ameshawahi kupitia ili kuweza kumsaidia Diamond kwenye mziki wake?
Unajua kama ishawahi kuuza kitu chake cha thamani kwa ajili ya kumpa pesa mtoto wake ndiye akarekodi. Na huku mtoto anamwahidi mama, ipo siku. Mimi mwenyewe majuzi nilikuwa mtoto wangu nimetoka naye sehemu. Yaani natembea hivi. Aliniona, unajua, alikuja tu akaniambia mama, one day yes, nitakununulia gari. Sio, unaelewa? Mimi mwenyewe na watoto wawili hapa, mapacha, si ndio? Na walea mwenyewe tokea nina miaka 17 mpaka leo. Unajua magumu gani napitia?
Pole Asia.
Unajua naitwaje mimi? Na ni binti na heshima zangu, natafuta kwa pesa yangu, kwa jasho yangu. Unajua naitwaje? Unajua tunaitwaje? Tunaitwaje sisi mabinti ambao tulizaliwa nyumbani? Leo hii ukipata mtoto wako anakusupport kama vile Diamond yuko right kabisa.
Relax kwanza jamani, cameraman stop kwanza, Asia ameze mate, relax, ajifute machozi, tunaendelea na story.
Yuko right.
Uko vizuri?
Yes.
Okay, una kitu gani cha kumwambia baba Diamond na mama Diamond?
Kitu ambacho ninachotaka kumwambia, maki hatuwezi jua. Sawa. Mzee Abdul amtafute Bi Sandra. Waongee, wanampa Diamond stab tu, wanampa shida tu na kumpa stress. Sawa. Yule, unajua kwa nini Diamond alifanya vile? Kuna mtu ambaye alitaka afurahi duniani hapa na ni mama yake. Na haitakuja kutokea kwamba Diamond anaweza kaja akamsikiza mtoto tofauti na mama yake. Kwa sababu yule ndo shida yake, ndo furaha yake, ndo daktari wake, ndo nini wake, ndo kila kitu chake. Mimi sikufichi, mimi mtoto wangu hajawahi kwenda hospitali mpaka pale alipofikia sasa hivi amemaliza darasa la 7. Hakuna mtu ambaye nishampeleka hospitali. Na wanaumwa na mmoja na sikosea. Lakini najua jinsi gani namtibu. Mtoto akiniambia mwanawe hivi, najua nasimamia vipi. Kwa hiyo ule ni kila kitu kwenye maisha ya Diamond. Kwa hiyo mzee Abduli anataka maelewano na Diamond. Lakini asimfuate deep Diamond. Aongee na Bi Sandra, ni issue rahisi. Sawa? Bi Sandra na hawezi kujua, na mimi ninavyoimani, ninavyoamini, hakuna siku Bi Sandra amekaa na Diamond akamwambia mchukie baba yako. Hakuna hiyo siku. Ila kuna vitu ambavyo Diamond kaviona. Sawa? Ndo kasema huyu baba hafai.
Hujawahi kupata wivu kumuona Diamond yuko na kina Zari, kina Hamisa, kina nani?
Mimi kuhusu mapenzi ndugu yangu, kwanza moyo wangu una ganzi, siwezi kuona wivu kwa vitu vya kijinga kama hivyo.
Okay, tuambie. Watu wamesikia kuhusu Baba Diamond. Baba Diamond umesema mtafute Bi Sandra ayamalize, akishayamaliza atafute hata watu wa dini, hivyo au?
Yaani mimi wazo langu namtafutie Bi Sandra aongee. Hao watu wa dini wanakuja ni baadaye sana. Lakini shida ipo baina ya Bi Sandra na baba Diamond. Akae naye tu chini aongee naye. Lakini mimi mwenyewe na Mondi tukifika tukiongea kuna muda anamkumbushia, kuna vitu utasikia anasema Asia sorry. Na vinaisha hivyo. Ni vitu vya kawaida.
Huyu ndo Asia kazaa mtoto na Diamond anaitwa Donna, akaamua kumuita Donna kwa sababu anaamini mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto wa mama, sio wa baba kidini kwa Waislamu wenzetu.
No mama.
Ila kwa sisi Wakristo bwana, uzaa nje ya ndoa, usizae nje ya ndoa, mtoto ni wa baba. Hivyo yani kwa tunaenda kufunga, lakini tunamalizia story ya yeye kuzaa na Diamond, ili kuwaje na ulikutana naye wapi na mlipanga vipi mkaweza kuzaa. Najua Hawa alikuwa mwanamke wake, Hawa hakuzaa naye, ila wewe ulibahatika kuzaa naye na mtoto hawajawahi kumuona, ila mimi nimemuona mtoto wa Diamond anafanana na Diamond. Hebu waambie ulikutana wapi?
Ni mmoja ni mapacha, mbona uambii ukweli?
Ni mapacha wako double. Haya.
Mbona uambii kweli? Yaani kwamba kiufupi ilikuwaga kuna show fulani hivi sijui.
Haya. Kigoma au wapi?
Tukapiga show off. Sijui ndio maana mimi sipendi kumwambia kwa sababu unajua kuna vitu vingine watu hawakumbuki.
Au
Lakini tu nilifurahi kwa sababu ni mtu ambaye nampenda. Ila tumeshakaa chini tumeongea na akaelewa kwa sababu watoto wale wanafanana. Sawa? Watoto wamefanana naye. Kwani pale kuna watoto ambao wamefanana na Diamond pale? Zile pumba zile. Mtoto wa Mondi.
Kwa hiyo wewe ulijishobokesha kwa Diamond hivyo.
Sio kushoboka, alielewa somo hivi unanionaje? Yaani mimi ndo nimezeeka sasa hivi na watoto wako darasa la 7, form 1 maana yake.
Hebu simama kwanza tukuone kama pale bana, kama unaendana na kina Zari.
Bwana nalipa. Kidogo Zari, hapo kwa Zari kidogo sina shida.
Simama kwanza tukuone bana.
Lakini hizi zingine zilizobaki, mimi niko vizuri jamani, sitaki kusimama.
Simama tukuone basi. Simama tukuone.
Ila niko vizuri.
Simama tukuone. Huyu.
Niko vizuri.